Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua ya kusafisha nyumba au eneo au biashara kabla haujaweka kinga. Dua ya kusafisha eneo, nyumba au biashara kabla hujaweka kinga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaifanya vipi hiyo dua? Unatakiwa uchukue ndoo ya maji. Ukishachukua ndoo ya maji, utaweka kikombe kimoja cha chumvi ya mawe kwenye hiyo ndoo ya maji. Kisha utaweka vijiko 7 vya haltiti. Kisha utaweka vijiko 7 vya kivumbasi. Ukishaweka vijiko 7 vya kivumbasi, utachukua vichupa viwili vya mafuta ya miski nyekundu na nyeupe, utamimina humo. Kisha utachukua ndoo yako na utaanza kuisomea dua zifuatazo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuswali sunnatul udhui, kwamba umeshachukua udhu, kisha uswali sunnatul udhui, kisha uswali sunnatul hajja, kisha umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya istighfar, kisha umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latif mara 129. Baada ya hapo utasoma Ayatul Kursiyu 7. Utasoma Ayatul Kursiyu 7. Kisha utasoma Falaq 7, Suratul Falaq 7. Kisha utasoma Suratul Nas 7. Kisha Zilzala 7, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila itakuwa vizuri baada ya kufanya istighfara, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu. Kama utakuwa na muda mzuri, uanze kusoma Suratul Fatiha mara 41, alafu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41. Baada ya hapo ndipo uje kwenye Ayatul Kursiyu 7, kisha Falaki 7, Nasi 7 na Zilzala 7. Baada ya hapo fanya dua yako, mshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha maji hayo utatumia kurashia sehemu yako ambayo unayoisafisha.
Sehemu yako unayoisafisha, iwe ni chumbani, nyumbani au kwenye eneo au shamba. Baada ya hapo ndipo uweke kinga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani kinga za maeneo zipo nyingi, ukienda katika channel ya Dr. Zumbe Tekero Online Viewer unachagua mwenyewe ni kinga ipi utakayo imudu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.